Ninatoa shukrani kwa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kwako binafsi mkurugenzi mkuu, ukiwa kama rafiki yetu pia, kwa zawadi ya jiko la nishati safi ya kupikia ambayo hii inapunguza matumizi.
Naam. Kabisa.
Hatuna haja ya kuni wala mkaa. Uniti moja tunapika vizuri, na uniti moja kosti yake ni ndogo sana. Kwa hiyo bila shaka hata kwa mwezi ukipiga hesabu unaweza kuafford kutumia umeme, kwa sababu watu wengi tunaogopa kwamba majiko ya umeme yanakula umeme. Kwa hiyo tunajikita kununua mkaa kufanya nini, lakini kumbe majiko ya umeme ya kisasa ya namna hii yanatumia umeme mdogo sana, lakini pia ni nishati safi na bora. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha wananchi.
Vifaa hivi vinatumia umeme kidogo ukilinganisha na nishati nyingine, na nimekuletea jiko la mfano kwa matumizi yako ili ukilitumia utusaidie kutoa uelewa kwa wananchi kwa kueleza kile ambacho wewe mwenyewe umekitumia, na utakuwa shahidi mzuri mbele za Watanzania kuwavutia kutumia nishati safi ambayo ni ajenda pia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na shughuli zangu za miradi na kuhudumia wateja, kuwasogezea umeme, nimeona pia nitumie nafasi yangu kwa ajili ya kupeperusha ajenda hii ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tumepokea zawadi ya hili jiko.
Naam.
Mimi Ijumaa nitakuwa na nimerudi kwenye mikutano na wananchi, tumebreak kidogo.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hili jiko ambalo umetukabidhi, ikiwezekana nitajitwisha kichwani na nitaenda nalo mpaka kwa wananchi ili kuwaonesha kwamba wananchi wakizungumza na huyu mzabuni ambaye anaweza akatuletea hili jiko kwa kweli likawafikia, wanaweza wakawa na uhakika wa kupika kirahisi.
Kabisa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kama hili jiko linatumia uniti moja ambayo ni kama shilingi ngapi?
300 na
Kama 300. Yaani uniti moja hiyo unaweza ukapika wali, ukapika na maharage, sio?
ya.
Ukachemsha na maji.
Kabisa.
Sasa huu mlo ukachemsha na chai.
Na chai ukachemsha.
Hapa kwetu mtu anang'ang'ana akanunue kuni za 2000 akachochee maharage, kuni ziishe. Kumbe angenunua hili jiko atalipa umeme wa shilingi 300 kupika maharage yake na kutengeneza wali wake, kuchemsha maji, kuchemsha chai na familia yake ikala kwa shilingi 300. Kwa hiyo mimi pia nitakuwa mhamasishaji namba moja wa hili jiko, lakini nitamuomba katibu tawala pia aweze kuhamasisha watumishi waweze kununua haya majiko na kuweza kuyaagiza kwa wingi, ili kwa pamoja tunavyozungumza, walimu wanavyozungumza na wazazi huko vijijini, wazungumze nao wakiwa wana ushahidi kwamba hili jiko ni jiko la msaada.